Unapofanya kazi haupati kile kitu ambacho unakifanyia kazi. Namaanisha nini? Muda wako wa kazi kufanya ni mwingi, lakini kipato kidogo.
Sawa.
Umekuwa na mipango mingi mizuri, lakini haitekelezeki.
Ndio, nakubali.
Eh?
Nakubali.
Haitekelezeki. Kuna kitu hiki
Ndio.
namtafuta mke wako wa kwanza.
Ya, aliondoka.
Eh?
Aliondoka.
Ndio maana nimekwambia umeshawahi kuongea na mimi.
Hapana. Hapana.
Mke wako wa kwanza aliondoka kwa sababu ya wivu.
Wivu, ya.
Alikuwa na wivu juu yako.
Ndio.
Alikuwa apendi kukuona wewe hata ukiongea na wanawake wengine, hata kama ni masuala ya kawaida.
Sawa kabisa.
Sasa alikasirika, alafu alipokasirika akasema mimi siwezi kukaa na wewe mtu mbaya.
Sawa sawa.
Lakini wewe hukuwa mtu mbaya.
Ndio kabisa. Nalimpenda sana.
Ha?
Nilimpenda.
Najua ulimpenda sana. Mungu ananiambia hivi, mama alivyokuwa ameondoka, kuna kitu aliondoka nacho kutoka kwako.
Ndio. Yeah. Kutoka kwangu.
Kuna kitu aliondoka nacho.
Sawa sawa.
Kuna nyota yako aliondoka nayo.
Ndio.
Na ile nyota aliondoka nayo kwa namna ya asili.
Sawa sawa.
Siwezi kuifunua vizuri hapa kwa sababu ya hali ilivyo. Unasikia vizuri?
Baba.
Hujanilipa chochote kukupa unabii.
Kweli.
Ni Mungu amenituma niongee na wewe.
Ndio.
Lakini baada ya leo maisha yako yanatakiwa yasimame katika njia za Mungu.
Ya. Ya. Asante sana.
Sawa?
Asante sana. Nilikutafuta sana, nilikuwa nakosa nafasi ya kuja. Nilikutafuta sana, lakini nilikuwa nakosa nafasi ya kuja Dar es Salaam kutokana na shughuli zangu na nafasi ilikuwa ndogo.
Basi umeniona leo.
Nashukuru.
Simama.